Kama kuna changamoto labda ya mahitaji, mimi mbunge na viongozi wengine tuko tayari kuwasapoti watoto wenzenu waje kusoma hapa, na ndio maana nimekuja na hii modo ya kusaidia watoto wanaotoka mazingira magumu. La kwanza, wako watoto wenzenu hapa, familia zao zina changamoto za kiuchumi, wengine wamekosa madaftari, wanashindwa kuripoti shuleni, lakini wako wenzenu wanasoma hapa wakiwa na miundombinu michache ya kujifunzia kwa maana ya daftari. Nilitoa maelekezo kwa jimbo zima, kwa sekondari zote, sekondari 17 zilizo ndani ya jimbo, kwamba nitapeleka madaftari kwa watoto wanaotoka katika mazingira magumu, ili na nyinyi wenzenu mjisikie vizuri. Hivi mnajisikiaje mwenzako anasoma akiwa na daftari mbili? Mnajisikiaje? Si mnajisikia vibaya? Na wako watu wengine mnajaribu kuwasaidia wenzenu. Kwa hiyo nimeliona ili mimi mbunge nije nilitekeleze.
Nimemshukuru mbunge kwa kuniingizia kumsomeshia mjukuu wangu kama mjukuu. Nina shida kubwa kulingana na mazingira ya kwangu. Kwanza mojawapo ni wenye umri mkubwa, uwezo sina, lakini kwa najihangaikia hangaikia, lakini serikali kama mbunge akaniona. Namshukuru sana ili kusudi na Mungu naye namuombea kabisa kwa bariki yangu impate kama mzee, ili anisaidie niweze kuniwezesha mjukuu wangu asome.